Na hiyo kura tutapiga na fujo, na tunapiga tunakaa pale na tuna la media. Msiogope kula vijana wenye wako na channel TikTok, YouTube, msiogope ku live stream. Endeni, mutakuja waumize, ndio tujue hii serikali kama ni ya mama ya Ruto ama hii Kenya ni ya mama ya Mkalenjin, tujue.
Sawa sawa, tukimalizia malizia ujumbe wote.
Kwa hiyo nikwambie, mimi nimefurahia hata saa hii wakisema hata saa hii sisi tunaenda kupiga kura juu kazi yenye tuko nayo ni kutoa Ruto aende nyumbani. Sasa hata saa hii wakisema hata ni kesho tunaenda kupiga kura. Unajua hii kura ilikuwa inafaa ipigwe August, lakini juu ya ukora ya Ruto kuita watu State House hata naiba kura ndio imefanya saa hii koti wameamua ati kura ifanyike nini after 2 weeks, ni which means ni hiyo mwezi tunaingia hii mwezi tunaingia sasa. Sasa sisi kama watu wa one term, sisi kama mimi ndio Sifuna, sisi hatuna chama lakini tunapiga kura kuweka Sifuna, na hapo Sifuna tumbembelezi. Sisi tunaambia Sifuna hapo unaingia na utaingia na DAP. Asimame na DAP. ODM ilishazikwa, asimame na DAP. Sasa hiyo uchaguzi yenye wanasema yenye wameamua sasa tunafanya hii mwaka next month, sisi tuko ready, tuko ready. Obvious, mimi obvious nimeshaona nani, nimeshaona William Samoei Ruto ameenda. Then kitu kingine ya pili nikwambie, kabla hiyo uchaguzi, mimi naambia watu wa one term wenye mkisikia Ruto ameita watu State House, endeni. Mkishapatiwa hivyo, hata kama ni 5000, chukua tu, chukua 1000 patia Sifuna, 3 4000 baki nayo kwa mfuko. Ukishabaki nayo kwa mfuko, hiyo ni yako, lakini unafanya nini? Unasema ni one term. Sasa hii kura yenye inakuja hii yenye wametuambia ni next after 2 weeks, mimi kama mimi niko ready na tuko ready kwenda kuipiga hiyo kura. Saa hii tunaambiwa hata tuwezi tukarekodi kwa polling station, hakuna ku live stream. Ati saa hii ma intelligent police ati ndio watakuwa nalinda hiyo nini, Hiyo kura.
Kura.
Bro, kama umebeba bisto, umebeba bunduki, weka magazine ya kutosha. Hata usikuje na rubber bullet. Kura tunaingojea hapo. Zenye Ruto ameiba, sisi hatutaki kujua zenye ameiba, ameita watu huko, amedanganya mpaka wazee.
Sasa mwende kwa TV, wanamgoja kwa TV.
Bro, sasa hii mimi kwanza, kitu ya kwanza, wa Kenya msiangalie Citizen. Mkitaka kuangalia vizuri, angalieni NTV. Angalieni NTV na KTN. Lakini Citizen sasa hii msiangalie. Citizen sasa hii imeingia kwa mfuko ya serikali. Ruto ako na ile kitu, kuna pesa yenye anapata kupitia Citizen. So siwezi nikaenda kwa TV ati kuwatch, ati na watch Citizen, ati na watch Citizen. Hii moja ilitudanganya matokeo ya Raila Amolo Odinga. Inakuja inasema hivi, NTV inasema hivi, kumbe ni TV inasema ukweli. Sasa Citizen, mimi wacha tu ningojee ile vipindi ya nani Lulu Hassan, ile ya saa 1 ikishaisha
Unafunga.
Niochi alafu nifunge. Sasa hakuna haja ya kusema tunaochi TV. Sisi ndio sasa TV tunakaa pale, kura inahesabiwa, inapelekwa penye inapelekwa, tuko nayo na presiding officer yeyote mwenye atafanya tu mistake, huyo tuko naye, tunapotea naye. Ndio kwa sababu unaona, unajua mbona, kwa sababu gani imefanya koti imeamua kura zifanyike saa hii. Saa hii unaenda kuchukua ID Unapata nani, IEBC officers wana register pale. Wewe unatoka pale kuchukua ID, unaitwa kuja. So uandikishe nini? Kumbe wao ndio wanataka kupiga kura. Na alafu uzuri wameweka karibu na police station. Police station. Ukienda hapo kwa hapo Mama Lucy, unatokanga hapo kwa polisi ndani, unapata wamekaa hapa. Leta ID tupige, tukuregister. Ukienda kwa chief, wameweka hapa nini? Social hall. Polisi ika hapa, songa kidogo kwa chief, waka hapo. Wewe ukitoka huko, ukitoka either kwa chief umefanya kesi zako, ama wewe ni kijana umefanya nini, unaulizwa ulishika ID, uko na ID, uje uchukue kura. Sasa sisi tunasema hivi. Na mimi nasema hivi. Sisi tunajua Ruto ameingiza uoga. Ruto amejua. Hata wacha ile kitu aliambia mafundi ati hawa ni mafundi na yeye ni fundi wa siasa. Hapo ndio nikajua kumbe fundi wa siasa ameacha kufanya campaign, sasa ni kuita watu huko akiwapatia 5,000, ngiri 10, ngiri ngapi, ati anaiba kura. Ndio kwa sababu tumeamua kura tunafanya hii mwaka na hii mwezi yenye tunaingia tunafanya. Hatutaki kujua maneno ya chama, kitu yenye yuko, kitu yenye tuko nayo na agenda yenye tuko nayo ya maana, yenye mimi niko nayo. Nione tu William Samoei Ruto, Mau Summit ijawekwa kitu inaitwa, kwanza amalize sana hiyo Mau Summit. Isiwekwe nini, isiwekwe bumps. Hiyo wheelbarrow yake yenye anapeleka kwa garage, hiyo tunasukuma na yeye anaenda Sugoi. Anafika Sugoi analala siku moja. Akishalala siku moja, Sifuna akiingia hivi, tunachukua yeye tunapeleka Kamiti. So ni kwa sababu nataka hii kura itupige. Na hiyo kura tutapiga na fujo. Na tunapiga tunakaa pale. Na tuna la media, msiogope kula. Vijana wenye wako na channel TikTok, YouTube, msiogope ku live stream. Endeni, mtu akuja awaumize ndio tujue hii serikali kama ni ya mama ya Ruto ama hii Kenya ni ya mama ya Mkalenjin. Tujue.
Sawa sawa, tukimalizia malizia ujumbe wote.
Mimi ujumbe wote nataka kuambia hivi Wakenya. Nataka kuambia hivi watu wa one term. Mimi nikiongea hivi mtu anaweza fikiria labda mimi nalipwa na Sifuna. Unajua hiyo ndio kitu ni either ni niseme hiyo. Mimi hakuna mahali nalipwa na Sifuna. Lakini mimi ni diehard wa Sifuna kama Mluhya, na tuko na watu wengine kutoka Ukambani, tuko na watu wengine kutoka kule Mount Kenya, kuna wale Wajaluo wenye wako pale, unaona? Sasa mimi mtu asione nikiongeanga nikisema Sifuna, Sifuna, ati mimi kuna pesa nimeitwa nikule. Kitu yenye nasema, najaribu kutetea hao mavijana. At least hata Sifuna akiingia, asiingie kwa wadozi. Hao mavijana watafutiwe kazi waende wafanye. Hao vijana msione watu wakikaa hivi ati ni kupenda kwao. Ni ile depression. Hawana kazi, mtu amemaliza shule hana kazi. So kitu yenye iko, tusupport Sifuna aingie. Akikosa kufanya chenye tunataka, tunamwambia direct. Tunamwambia kabla uite mtu, uite mdosi yeyote, vijana wa ground wapate nini? Wapate kazi. Mimi nikimalizia, mimi si Nuru Okanga. Mimi si nani? Mimi si, sijui anaitwa Oriati Bim. Mimi si Yesu Lawyer. Unaona? Mimi ni mimi tu na mimi ni Tosama. Unaona? Mimi kitu najaribu. Mimi ile siku nitajua Sifuna ameingia ama Babu Owino. Vijana wetu waka hapa. Fikia hao vijana wakuja wapate nini? Wapate kazi. Hata wapatie kitu kidogo waanzishe biashara. Nyinyi sasa ndio tumeangalia. Lakini mkianza tu, mkifanya tu mistake ati mumeingia na mwachane na hao vijana. My friend, mimi sijakula pesa ya mheshimiwa na tena sitaki. Mimi najua kazi zangu zenye nafanya. Na nakula pesa yangu mimi mwenyewe vile najua. So, vijana, tunaenda kupiga kura. Chama yenyewe tukishapiga kura Sifuna ameingia, chama yeye mwenyewe atatangaza chama. So William Samoei Ruto, wewe anza kuosha ile State House. Ukishamaliza kuosha vitu zote na uchafu yote, peleka wapi? Peleka Sugoi. Sifuna anakuja kuingia. Vijana, tushike kura. Jina ni mimi ndio Sifuna na mimi ni one term. Asante.
Unajua tumesahau.